Mtazamaji wa SQF TV, siku ya leo nipo hapa katika ukumbi wa Four Point by Sheraton ambapo siku ya leo palikuwepo na maonyesho ya vyuo vikuu vya nje ambapo Global Education ipo kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kupata connection ya kwenda kusoma, kujiendeleza kielimu nje ya nchi. Mimi nitaendelea kukupa update mbalimbali ambazo zinaendelea hapa ndani. Katika kuendeleza juhudi za kuinua elimu bora kwa vijana wa Kitanzania, mkurugenzi wa Global Education Link Abdulmalik Molel ameongoza maonyesho muhimu yanayolenga kuhamasisha jamii kuhusu nafasi za elimu zinazopatikana ndani na nje ya nchi. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Arusha, Bwana Molel amesisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta za serikali katika kuwezesha vijana kupata maarifa na ustadi zitakazowasaidia kushindana katika soko la ajira la kimataifa.
Lakini lengo kubwa letu wa Tanzania ni kwamba wakati Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa anaendelea kuifungua nchi kwenye uwekezaji wa viwanda, kwenye uwekezaji technology, kwenye uwekezaji upande wa nishati, kwenye uwekezaji upande wa kilimo, kwenye uwekezaji upande wa afya, kwenye uwekezaji upande wa elimu, nini sisi vijana tunatakiwa kukifanya? Ni kuhakikisha tunajiandaa katika rasilimali watu. Na kwenye upande wa dira ya taifa 2025 to 2050, kwani nini kilichopo? Ni kuangalia vijana ndio peke yake tunaotarajiwa sasa hivi kuhakikisha kuchukua fursa ambazo zimefunguliwa katika dira hii, lakini fursa zilizofunguliwa katika nchi hii, ili tuweze kuhakikisha uchumi wa nchi yetu unaendelea kukua na kuwa ni competitive katika nchi nyingi za bara la Afrika na hasa hizi nchi zinazotuzunguka katika upande wa. Kwa hiyo Global Education Link itaendelea kuunga mkono na kuunga mkono jitihada za serikali katika moja kubwa kuandaa rasilimali watu ili waweze kuwa kuleta uchumi katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana wazazi wa mkoa huu, wanafunzi wa mkoa huu, niwakaribishe walimu, stakeholder mbalimbali wa vyuo, stakeholder mbalimbali wa shule za sekondari, waelewe kwamba uwepo wao katika maonesho haya kwa kweli hawatajutia. Tayari Watanzania kutoka mkoa huu wa Arusha na kanda za hapa kaskazini wamekwisha fika.
Aidha, ameongeza kuwa elimu haipaswi kuwa ndoto ya wachache bali haki ya kila kijana bila kujali hali ya kifamilia au kipato.
Na tayari Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yetu imekwisha fungua mipaka. Sasa Watanzania wataenda wapi ikiwa kama Watanzania hawatakuwa na exposure ya kutosha? Tushirikiane. Wanaokwenda nje waende kwa wingi na wanaosoma vyuo vikuu vya ndani wasome kwa wingi. Kwa hiyo automatic tuje tuunganishe maarifa kwa pamoja ili tuweze kufikia malengo. Asanteni sana.
Hawa ni baadhi ya washiriki ambao wameshiriki katika maonyesho haya, wanafunzi ambao wamepata nafasi ya kwenda kusoma nje ya nchi. Hapa walikuwa na haya ya kusema.
Tunashukuru Global Links kwa sababu imekuwa platform ya muhimu sana kutupa elimu na kutupa fursa ambazo zinapatikana nje ya nchi tofauti na ndani ya nchi. Mimi Global Link nimeifahamu kupitia mitandao ya kijamii Facebook. Nilifuatilia, nikapata information za kutosha, nikaja kuwaona na nikapata fursa sasa ya kuhudhuria warsha hii ambayo imekusanya vyuo vikuu vingi vya nje ya nchi ambavyo kwa umoja wao tumefahamu mambo mengi. Kama sio Global Link tusingeweza kufahamu vitu vyote ambavyo vinapatikana kwenye vyuo hivyo ambavyo vipo nje ya nchi. Imekuwa fursa kwa wanafunzi kama mimi na wengine wengi kufahamu na kujiunga na vyuo kwa njia rahisi, kwa sababu Global wamefanya kazi kubwa sana. Kwanza wametuletea mpaka wamiliki wa vyuo vya nje ambao tumewaona, tumezungumza nao na wengine tumenufaika. Kama mimi nimepata 100% scholarship kupitia Global. Kwa hiyo imekuwa ni bright future kwa wanafunzi wa Kitanzania kutimiza ndoto zao, kusoma kwenye vyuo vikubwa na vinavyotambulika na vyenye miundombinu ambayo kwa hapa Tanzania bado hatujaweza kuiona, kwa sababu mimi nimesoma Tanzania, nimesoma vyuo vikuu vya Tanzania, nimesoma University of Dar es Salaam. Kwa hiyo nina kila sababu ya kusema kwamba Global Link imetusaidia na inaendelea kuwasaidia Watanzania. Tumeona wanufaika ni wengi na mwitikio wa wanafunzi ambao ni graduate na wengine ambao ni undergraduate wamekuja kwa wingi kushiriki na hasa kufahamu kile kinachoendelea.
Kama sio Global tulikuwa hatujui chochote. Mimi binafsi nilikuwa sifahamu na nilikuwa sijui, lakini nimefahamu na nimeelewa na nimekuwa mnufaika. Kwa sasa hivi niko kwenye process za kufanya arrangement ili niweze kujiunga na chuo ambacho nimepata. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Nancy Agustino Molel. Namshukuru Mungu kwa kufika Global. Imekuwa msaada mkubwa katika maisha yangu. Imenikubalia mimi kupata scholarship ya kwenda kusoma MMU na naenda kusoma course ya accountancy India. Inaenda kutusaidia kupata uelewa mkubwa na inaenda kutuvusha katika maisha yetu, yani from one level to another level. Kama mimi nilikuwa siamini, but baada ya kufika hapa namshukuru Mungu nimeamini na nimepata hope.
Ni fursa kwa kanda ya kaskazini kama jinsi unavyoona ndani ya ukumbi huu umejaa wanafunzi wengi ambao wamekuja siku ya leo kuja kuangalia namna gani wanaweza kupata fursa kwenda kusoma nje ya nchi. Mtazamaji wa SQF TV, kama unavyoona fursa hii imekuja kwa lengo la kuwasaidia Watanzania wote kupata elimu, na jinsi tulivyoshauriwa kwamba ukipata scholarship ya kwenda kusoma nenda kasome, mshahara bado upo. Kwa hiyo kama nafasi umepata, hata na sisi pia waandishi wa habari tumepata fursa hiyo. Kama una nafasi nenda kajiandikishe ili uweze kupata nafasi hiyo ya kwenda kusoma nje ya nchi. Maonyesho haya yanafanyika siku ya leo ambapo yameanza kuanzia hapo asubuhi ya saa 3, lakini pia yatatamatika pale saa 12. Bado una nafasi, hujachelewa wewe Mtanzania, wewe mwanafunzi, kuja hapa karibu, sogea karibia hapa katika ukumbi huu wa 4 Point ili uweze kupata nafasi hiyo kwenda kusoma nje ya nchi. Ulikuwa nami Pendo Golton ambayo nimekurushia matangazo haya kupitia chaneli yetu hii ya SQF TV. Nikushukuru sana kutenga muda wako thamani. Ulikuwa nami Pendo Golton, bye kwa sasa.